Nzuri, unaona, na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka.
Ah,
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha. Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka mzee mwana anataka kwenda kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na tukio ambalo limetokea siku ya jana, na hili tukio bwana limehappen pale nyumbani kwa Joseph Kusaga. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba kulikuwa kuna mzozo, kulikuwa kuna utata kati ya BABALEVO na Harmonize kwa muda mrefu, na sababu kubwa kabisa ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna ugomvi ambao ulitokea kasino. Ni issue ambayo tumeizungumza sana, yani katika vitu ambavyo tumevizungumza sana bwana ni hii hapa kuhusiana na ugomvi ambao uli happen kati ya BABALEVO na Harmonize. Na tunaelewa kabisa kwamba sababu kubwa ambayo BABALEVO alikuwa analia nayo ni issue ya kwamba Harmonize bwana walishawahi kuzitwanga huko kasino. Sababu chanzo ilikuwa ni pesa, chips za kuchezea kamari za takriban milioni 10 ndio walikuwa wanagombea. Hii issue bwana ilisababisha hawa wawili bwana kugombana, kupigana, na kwa mujibu wa BABALEVO mwenyewe alisema kwamba alikabwa sana na Harmonize, kitendo ambacho kilimsababishia maumivu makali mpaka akaenda hospitali Muhimbili kwa ajili ya kwenda kupata huduma ili aweze kupona issue hiyo. So jambo lilikuwa ni zito kweli kweli. Baada ya hapo BABALEVO akaonyesha kabisa kwamba amechukua mpaka RB kwa ajili ya kufuata hatua za kisheria dhidi ya Harmonize, akamatwe ili aweze kushitakiwa mahakamani, kesi ianze, alipwe fidia au Harmonize afungwe. Na BABALEVO alishaahidi, aliapa kabisa kwamba atahakikisha kwamba kwa jinsi ambavyo atakavyoshikilia kesi hii atahakikisha kwamba Harmonize anafungwa au hatorudia tena kufanya kitu ambacho amemfanyia yeye. Umeona bwana, so hiyo ndo situation jinsi ilivyokuwa kati ya BABALEVO na Harmonize. Sasa baada ya haya yote kutokea ni kwamba BABALEVO kila anapofanya interview alikuwa anauliziwa kuhusiana na kesi yake yeye na Harmonize imefikia wapi, na alikuwa anaweka wazi kwamba ile kesi ipo, Harmonize alitakiwa afikishwe mahakamani, lakini alitoa udhuru kwamba hatofika kutokana na shughuli zake za kikazi. Sasa siku ya leo bwana, kuna hizi video kama unavyoona zikiwa zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha BABALEVO akiwa yuko na Harmonize pamoja na Joseph Kusaga. Tunafahamu kabisa kwamba Joseph Kusaga ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na mambo ya media kwa ujumla. Inasemekana kwamba ndiye mmiliki wa Clouds Media Group, lakini pia vile vile ana hisa pale Wasafi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina make sense akiwa kama mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa au wana nguvu kubwa sana katika entertainment industry, kutokana na umiliki wa media hizo, amewakutanisha na kumaliza tatizo ambalo lilikuwa linaendelea baina yao. So kuna mambo mengi sana yameibuka mitandaoni baada ya tukio hili kutokea, ambapo kuna video zimemuonyesha Harmonize akiwa yuko na BABALEVO sehemu moja wakiwa pia na mkono kuonyesha kwamba wamemaliza tofauti zao. Umeona bwana, na hii video bwana imepostiwa kwa Harmonize, pia vile vile imepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa BABALEVO. Kwa hiyo hapa kuna jambo kubwa sana linakuja, na pia vile vile hata Joseph Kusaga mwenyewe ameeleza kwamba kuna kolabo inakuja na yeye mwenyewe ndo atakuwa executive producer wa hiyo kolabo ya Harmonize na BABALEVO. Huyo ni Joseph Kusaga mwenyewe amezungumza hivyo hata hapo katika video nilivyokuwekea mwanzoni, obviously utakuwa umemsikia akielezea swala hilo. Sasa basi Harmonize ameposti hii kama nilivyokuambia, akaandika kwamba bwana, amani lazima izingatiwe. Akaweka pale emoji ya peace and love, kopa pamoja na bendera ya Tanzania. Lakini pia vile vile kwa upande wa BABALEVO naye amefanya the same thing. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba neno samahani lina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa busara za mzee Joseph Kusaga nimekusamehe mdogo wangu Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo BABALEVO ameweka wazi kwamba Harmonize amemuomba radhi, amemuomba msamaha mbele ya Joseph Kusaga, na moja kwa moja BABALEVO amesema kwamba neno samahani lina maana kubwa sana kwake. Kwa hiyo amezingatia neno hilo ambalo ameambiwa na Harmonize na ameamua amsamehe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba ugomvi wao umekwisha na wako wanaishi kwa amani. Sasa kuna comment.
Kuna comment ambazo zimejitokeza, lakini pia vile vile kuna watu tofauti tofauti wameposti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page ya Mr Pimbi ameposti bwana, kutana na Harmonize na Baba Levo. Kupatana kwa Harmonize na Baba Levo kunaleta afya katika muziki wetu. Sasa najiuliza, nawaza pia H Baba ataishije? Huyo ni Mr Pimbi ameandika hivyo. Lakini ukiachana na hiyo, Mtani amesema kwamba bwana bosi, patana na wote kasoro yule mzee wa renji. Hatujajua hapo alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna page nyingine hapo amesema kwamba bwana, kwani kosa lako liko wapi? Mbona Yesu alikaa na watoza ushuru na makahaba hao na ubaguzi baba mchungaji, na ubaguzi baba mchungaji. Akaendelea kusema kwamba kwani Biblia inasema kwamba mtu akiwa na dhambi atengwe? Ameuliza hivyo. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini na yeye pia ni moja kati ya wadau au page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii issue. Lakini pia vile vile kuna mtu amesema kwamba bwana Joseph Kusaga amewapatanisha Harmonize Konde Boy na Baba Levo. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza katika page ya Harmonize baada ya kuposti hiyo habari. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wameripoti, sorry, kuna comment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao ameandika kwamba bwana, yani Baba Levo ameenda kwa tajiri, kavaa kama muuza mikate. Kwa mtu mwingine amesema bwana, tukutane kasino sasa tuone nini kitatokea. MC Garabia amekuja amesupport kitu ambacho kimetokea hapo. Kwa mtu amesema bwana da, bwana nilikuwa nimelala jamani, hii inapendeza. Kwa mtu amesema bwana, hawa ni watu wa maana kabisa hawa. Kwa mtu amesema bwana, huyo ndo mwamba. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, Konde akipataga penzi la ukweli anapendeza sana. Wanaitwa MG George, Margaret George ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Baba Levo katumwa. Kuwa makini bwana, usije ukamuelewa ukawa naye karibu kihivyo. Kwa mtu anaitwa Viatu Classic amesema kwamba bwana, mimi nikajua kwamba tutakuwa wa kwanza kucomment, lakini kumbe watu tayari wamesha comment. Kwa mtu anasema bwana, anasema Kusaga one of the most humble person, akiwa anamaanisha kwamba Kusaga ni mtu mnyenyekevu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Scottish Champs anasema kwamba bwana, nyie raha, yani amini kwamba amani inazidi kutawala. Umeona bwana. So kuna watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na hili jambo, na hii inaonyesha kabisa kwamba Konde anazidi kusambaza amani. Umeona, kwa sababu jamaa amemaliza ugomvi na wakina Diamond, amemaliza ugomvi na Rayvanny, amemaliza ugomvi na Q Chief ambaye alikuwa ana utata naye, amemaliza ugomvi mpaka na Baba Levo ambaye alikuwa anatoa tuhuma kwamba amepigwa kasino na Harmonize. Umeona, kwa hiyo hii inamaanisha kitu bwana, ni jambo zito. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli ungemtag Harmonize ingekuwa nini? Sasa hii ni kwenye page za, hii ni page ya Harmonize ya Baba Levo. Sasa kwa mtu anasema kwamba mbona hujamtagi? Kwa mtu anasema huyu hapa ni Edo Kumwembe, mfanyakazi mwenzie wa Wasafi pale, Baba Levo anafanya naye kazi pale Wasafi Media. Amekuja amesema kwamba bwana, nimependa sana hiyo, nimependa sana hayo mapazia ya hiyo nyumba. Mambo mengine mimi hayanihusu. Sina tabia ya kufuatilia sana maisha ya watu. Huyo ni Edo Kumwembe amesema hivyo kwamba yeye amependa mapazia ambayo yanaonekana pale nyuma. Haya mambo mengine yeye wala hayamuhusu. Haya bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huo ndo ukubwa, inapendeza. Shilole ambaye huyu ni kama dada kabisa wa Baba Levo amekuja amecomment akasema kwamba B Levo ba safi. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Eston Winston anasema kwamba bwana, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5:9 imeandika hivyo. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Arusha Best Blazers anasema bwana, anayemchukia Baba Levo muda mrefu ana matatizo. Huyu jamaa is so humble and funny. Akiwa anamaanisha kwamba mtu ambaye anamchukia Baba Levo atakuwa na matatizo, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na ni mtu ambaye ana vituko sana. So of course hiyo ni kweli kabisa. Sijawahi kuona mtu ambaye anagombana na Baba Levo forever au inaenda hata miezi 6 wamegombana. Ni ngumu sana hicho kitu kutokea, kwa sababu Baba Levo tumeshamuona akiwa anawapandishia watu lakini baadaye wanapatana. Tushawahi kumuona akiwa amegombana na Gigy Money lakini baada ya siku 2-3 wamepatana. Kisha kugombana na Zuchu wakapatana. Kisha kugombana na Rayvanny mara 2 na then wakaja wakapatana. So this time around ni kwamba ameonekana kwamba amegombana na Harmonize na tayari wameshapatana. The same thing pia ilishawahi kutokea bifu kabisa tena la hali ya juu kati yake yeye na wakina Doto Magari, wakina Mwijaku, lakini mpaka sasa hivi wako poa.
So Baba Levo yuko peace sana kusema ule ukweli. Okay, kuna mtu hapa anaitwa MC Mrope anasema bwana, mimi sio mtaalamu, lakini baada ya kuangalia na kuichambua vizuri hii posti kutoka mwanzo hadi mwisho, mstari kwa mstari, neno kwa neno, herufi kwa herufi, yani moja moja, nimehitimisha kwamba sina cha kusema, sababu nilishasema kabisa kwamba mwanzo mimi sio mtaalamu. Huyu amekuja kutupotezea muda, lakini hiyo ndo comment yake ambayo ameiweka. So hizo ni comment au maoni ya wadau baada ya Joseph Kusaga kuwakutanisha Harmonize na Baba Levo siku ya jana, na wakaposti tokea jana majira ya jioni, na ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana walipokea in a very positive way. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako, unalizungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.